Mtazamaji, kipindi hewani nakumbusha kama ndio kwanza unaungana na sisi, ni Mada Moto inaendelea na Masai Global Inc kupitia hapa Channel 10. Na wageni wangu ndio nao usiku wa leo, kama unawatazama na hujajua majina yao, wanaitwa Awadh Al Saidi, kakaangu hapa, yeye ni mwanasheria na ni wakili wa Mahakama Kuu ya Zanzibar na pia alikuwa mjumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba ilikuwa inafahamika kama Tume ya Warioba. Hali kadhalika dada yetu Fatma Amani Abedi Karume, yeye ni mwanasheria na wakili katika Mahakama Kuu ya Zanzibar na Mahakama Kuu ya Tanzania Bara, huku ni mwanasheria. Mada yetu tunazungumzia ni uchaguzi na katiba ya Zanzibar. Tuzungumze sasa kikatiba. Hayo tumeona yametokea kwa upana wake.
Nataka samahani. Kabla hatujaingia kwenye katiba, najua unataka kuingia kwenye katiba, lakini kuna just kitu kimoja tu nataka kugusia.
Ndio.
Kama kulikuwa na ukweli wote huo ukweli, kwa sababu umesema mtu mzima, Jecha ni mtu mzima, mtu mzima kama yule anaweza kuwa anaweza kusema uongo kama hivyo. Uongo sio tabia mbaya walikuwa nao vijana tu, kwa sababu unafanya kama kunaambia kwamba watu wazima hawawezi kusema uongo. It's not true. Tusijanganye hivyo, kwa sababu uongo ni kitu cha ubinadamu. Kwa hivyo usiseme kwamba hawezi kuwa muongo kwa sababu ni mtu mzima. That's not true.
Okay, tumechukua hiyo hiyo, tumepokea, tumeipokea na tumeweka kwenye kumbukumbu, tunataka kuitumia na kuitumia kujifunza kwamba hata mtu mzima anaweza akasema ndivyo sivyo. Sasa tuje kwenye katiba. Haya yametokea yote ambayo yamepelekea ama yamesababisha mpaka hii leo hakuna Tanzania visiwani mtu aliyotangazwa ama ameapishwa kuwa rais. Lakini kutokana na katiba hiyo hiyo kuna kiongozi ambaye anaongezewa muda mpaka hapo itapotamkwa juu ya uchaguzi huu. Niambieni hapo sheria inasemaje? Swala zima la kumteua ama kumpatia nguvu tena rais ambaye yuko pale, katiba inasema vipi?
Nimekaa nimesikiliza sana Awadhi. Nafikiri of course I hope utazungumza juu ya swala hili as well, lakini nimesikiliza sana. Kuna pande
Naomba nirudie tena, nazungumza swali hili kwa sababu hata vyombo vya ughaibuni vimeripoti kwamba kutatokea mgongano wa kikatiba. Na mimi hapa naongea na wanasheria.
Yes.
Niambie mgongano wa kisheria na kikatiba uko vipi?
Okay. Kuna pande mbili, kuna fikra mbili. Okay? Fikra ya kwanza, skuli ya kwanza, shule ya kwanza ya fikra. Okay. Ni kwamba rais wa Zanzibar kwa mujibu wa katiba kapewa miaka 5 tu, na hiyo miaka 5 imemalizika jana tarehe 2 juzi. Okay? Kwa sababu kaapishwa tarehe 2 na imemalizika. Actually kama kaapishwa tarehe 2 imemalizika.
Kaapishwa tarehe 3.
Kaapishwa tarehe 3 mwaka 2010 na miaka yake mitano imemalizika tarehe 2 mwaka 2015, kwa sababu hiyo miaka 5, 5 calendar years. Kuna shule ya fikra nyingine inosema kwamba kuna kipengele ndani ya katiba yetu, kipengele cha 28 1 moja kinachosema kwamba rais anaweza kuendelea kuwa rais mpaka pale rais mteule amesha apishwa.
Apishwa.
Sasa kuna watu wanasema, nafikiri ninaweza nikasema hivi na nikawa ni mkweli tu kwamba kuna watu particularly kwenye CCM na kwenye serikali ya SMZ Zanzibar upande wa CCM wanaosema kwamba Rais Shein anaweza kuendelea kwa mujibu katiba chini ya kipengele hicho mpaka hapo rais mteule apishwe. Yuko wapi huyo rais mteule? Nataka kukuulizeni. Kwa sababu precondition ya yeye kuendelea ni lazima kuwe na rais mteule. Tusidanganyane. Hiyo ni precondition ya yeye kuendelea. Hicho kipengele kinasema anaweza kuendelea mpaka pale rais mteule awe kaapishwa. Yuko wapi huyo rais mteule?
Mchakato ndio tunataka tuufanye tena.
Mchakato tumpate rais mteule.
Hayupo. Kwa hivyo huwezi kutumia kipengele hicho, kwa sababu kipengele hicho unakitumia pale pakiwepo rais mteule. Na nitakwambia kwa nini. Kwa sababu kipengele kile kipo pale kukueleza nafasi ya rais na haki yake na wajibu wake mpaka pale kukiwepo rais mteule. Basi. Kwa hivyo huwezi kutumia hicho ili Rais Shein aendelee milele, kwa sababu kama mnanambia mpaka lini,
Na hawajasema milele, wamesema mpaka hapo uchaguzi unapofanyika.
Ndio kinavyosema hivyo hicho kipengele.
Hakiwezi kusema hivyo kwa sababu wanajua kwamba uchaguzi haujafanyika na tunaelekea kwenye uchaguzi. Watarudia ule uchaguzi.
Kinasema hivyo, kinasema kwamba anaendelea mpaka pale rais mteule anavyoapishwa. Madam hakuna rais mteule, kipengele hicho hakiwezi kutumika.